Okay.
Mimi nataka mahusiano yangu watu wasiyajue kwa sababu hata plani yangu siku ya kuoa sidhani kama kuna mtu atakuja kujua.
Mm.
Naenda kuolea Kyela.
Au plan yako ni kwenda kuolea Kyela.
Eh.
Kwa nini Kyela?
Sitaki tu hapa da watu wajue.
Mm.
Alafu sitaki kuchangisha watu ile kwanza kutinga diva, nimekuweka kwenye grupu bila taarifa yoyote ya michango yangu.
Mm. Mm.
Mimi ndo ndoto zangu hizo. Yaani mimi sije kumchangisha mtu.
Hupendi kuchangisha watu kwa ajili ya harusi.
Eh.
Na wanaochangisha kwa ajili ya harusi, Onesmo focus na kipotoshi, afu mimi utanishoot zile shot zetu zile. Na wanaochangisha kwa ajili ya harusi labda huo unaonaje? Wewe ni kuoa uoe wewe alafu michango tutoe sisi.
Eh.
Ile ikoje?
Nakujaga kipengele hapo wakikuibia mke wako unakuta anatembea na mtu mwingine kumbe alichanga milioni 5 huyo jamaa.
Ndoa zenyewe hazidumu. Kuna mtu aliwahi kuchanga milioni 5, kumbe anatembea na mtu.
Watu mtu anachanga hela kubwa kumbe ni mchepuko wake wewe hujui lolote.
Eh.
Ni jambo zuri tunadumisha ujamaa, tunachangiana, lakini binafsi kama jambo uliamua kulivaa wewe, kwa nini uanze kusumbua tena watu?
Mm. Mm. Kweli lakini.
Mimi hicho ndo kitu ambacho siwezi. Nachangiaga basi ya ndoa za watu, lakini sio kwamba ni kwa moyo mkunjufu, nachangia tu kwa sababu ni mwana.
Mm.
Ila kama jambo umeamua wewe ndugu yangu, komaa nalo.
Kweli lakini.
Na watu wanatakaga zile sifa zile nahisi.
Mm.
Amefanya harusi kubwa mlimani sijui nini hivyo.
Diamond kaja, sijui Mario, sijui nani, red carpet, mikamera.
Mondi kaja hapo kakuahidi kiwanja, kwa hiyo vitu vyote hivyo.
Mm.
Alafu ndoa mnaenda huku mnakaa muda sio mrefu. Hata kabla Diamond kiwanja alichokuahidi hajakusainisha.
Mnaachana.
Ndoa imekufa. Ndoa ni changamoto sana.
Ndoa changamoto. Ndo juzi nilikuwa nasema hapa watu wanishambulia kweli.
Okay.
Nikasema mi personally na mshauri bosi wangu asiingie kwenye ndoa. Nilimaanisha ile kauli. Sio sasa hivi, achukue muda wake. Yani I want him, yeye na mpenzi wake na mwenza wake wachukue muda kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili wakiingia hizi kadhia zote wanakuwa washazimalizana nazo.
Kweli. Malizana nazo.
Ehe. Sijawaambia waachane, no. Nimewaambia wachukue muda before hawajaingia kwenye ndoa. Wewe unahisi unahitaji muda gani kabla hujaingia kwenye ndoa ili utakapoingia ndoa yako isivunjike haraka haraka?
Mi nahisi sina muda maalum ambao natakiwa kuwa nao.
Mm.
Ila mimi nina upeo wa kumsoma huyu mwanamke kwamba huyu naweza nikakaa naye.
Mm. Mm.
Ingawa sasa ambao wameoa wananitishia kwamba mwanamke anaweza akawa mstaarabu hivi jamuoa, wakikaa ndani tu wanabadilika.
Mm. Sana.
Kwamba anaweza kukubadilikia.
Anakutawala, nataka kukupelekesha.
Hautoamini yeye kwamba huyu ndo tulikuwa naye kwenye mahusiano.
Mm. Sababu ndoa ni kifungo. Sio kitu cha haraka haraka kuvunjika hivyo kama watu wanavyochukulia.
Yeah.
Yaani kuna mlolongo anasema mrefu sana. Tena kwa Wakristo ndo mrefu kabisa, kwa sababu mimi Mkristo, wewe mwenyewe unajua style yetu ya ndoa.
Sana,
Lazima yani
Kuna wimbo mmoja nausikilizaga sana wa Disaster Vina, unaitwa Ndoa, Ndoa Ndoano.
Mm. Mm.
Anajaribu kuizungumzia ndoa mle ndani mpaka unaona jamani.
Mm.
Kwanza anakuambia ndoa ni fumbo.
Mm.
Yani ndoa anakuambia pia ni mchezo. Yani ndoa, yani unachagua, yani unapoingia kwenye ndoa unaingia kwenye mchezo ambao utalia mwenyewe yani.
Mm. Mm.
Kwa kuna vitu vingi anakuonya kabla hujaingia kwenye ndoa, kujipanga. Kwa sababu mimi rafiki zangu wengi wamenizidi akili na hela, wanajaribu kunielekeza mambo ya ndoa namna ilivyo.
Mm. Wanasema ikoje? Wanasema ikoje?
Wengi wanaongelea kwamba ni ngumu, yani inatakiwa uwe umejipanga kidogo.
Mm.
Yani uwe na utayari kwa sababu kile ni kama yani umejiingiza kwenye maisha yenyewe. Na hiyo nisikia hapo juzi kwamba leo hii mimi nikiwa nimeoa, nikiwa nimelazwa pa hospitali,
Mm. Mm. Mm.
wazazi wangu yani kama hata na yani siwezi kupona.
Mm.
Mzazi wangu hawezi kusema bana, daktari anaweza jamani huyu jamaa hawezi kupona, itabidi mipira tutoe tu kama anapumulia mipira sasa.
Mm.
Mzazi hawezi kukubali kwamba hiyo mipira tuichomoe ili aweze kufa maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo wanaongea na mke wako.
Mm.
Mzazi hamshirikishi. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe ndoa sio tu huku ambako tunaiona kwenye mahusiano ndani, kumbe inaenda mpaka kwenye hatima ya maisha yako mengine huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaja kugundua ni kitu ambacho natakiwa uwe umejipanga kweli kweli.
Muda gani toka wewe ukorofishane na girlfriend wako?
Huu ni kama mwezi wa 3 sijui wa 4.
Kwa hiyo hauna mahusiano na mwanamke mwingine?
Kwa sasa hapana sina.
Huna? So unashiriki vipi tendo labda ukipata hamu?
Mungu anatusaidia kuna namna.
Maana mtoto wa kiume ati.
Ndio maana nafanya sana mazoezi.
Muongo, mazoezi yanasaidia nini miezi mitatu wakati unasema mwanaume hiyo wiki akitoboa ashukuru Mungu.
Wiki inakuwa ni kipengele kwa sisi.
Umekaa muda gani bila kushiriki tendo?
Hivi mara mwisho hata sikumbuki mara mwisho, lakini sio mbali sana.
Sio mbali sana. Ulishiriki na mwanamke mwingine, sio yule.
Yule yule hapo katikati kuna namna kama haitaka kuja, sasa sijajua nini kilitokea tena. Sasa hivi ameniblock mazima hivi.
Kwa hiyo mlipashana kiporo. Okay. Na unahisi unajitendea haki bila kushiriki tendo kwa sababu tu kuna relationship ambayo ina complications?
Yes. Najitendea haki kwa sababu sijaamua tu. Yeye nikiongea naye au mimi nikiamua sasa kusema sasa hivi ni kwa heri mazima mazima. Ni kwa heri kabisa kwamba sasa hapa ngoja nianze shughuli zingine.
Wewe ni mpole?
Na nature ya upole nice. Yaani upole ya.
Nakuona hapo ulivyo mpole tofauti na ukiwa stejini. Ile power, the energy ambayo unakuwa nayo kwenye stage vile huwa inatoka wapi?
Ni njaa tu, tunabadilikaga tukifika stejini.
Lavidavi.